Asa vile nilikuwa nakushow bro pale saa 4, wale ambao maybe they didn't catch the story, hata sikusema jana, si tulitoka hapa na mzee wangu wa nduthi.
Yes. Yes.
Mzee wangu wa nduthi amekuja, nikamwambia nataka kwenda town. Ordinarily I don't go to town with the nduthi.
Okay, ukasema nataka kuharakisha.
Sasa saa hii no, ilikuwa dharura, kuna dawa ambazo nilikuwa nafaa kwenda kuchukua. Sasa nikapiga hesabu nikaona, ah, since he's here, kumregesha sasa itakuwa tena hasara. Kaambia wewe twende, nitakupiga markup.
Aha.
I'll sort you, nitaongeza something on top of what you normally get.
Ndakusotu.
Akasema leo nimebeba pikipiki ambayo sio, maanake nina pikipiki mbili. Kuna ile we inakuwaga na insurance.
Okay. Hiyo ni ya kuzunguka kila mahali comfortably.
Hiyo ni ya kuenda mpaka Limuru, wapi wapi.
Wapi wapi we,
Alafu sasa kuna nyingine hii ambayo niko nayo, hii ni ya local trips.
inachapa local.
Local. Hizi za highway mahali hautasimamishwa mtaani hivyo.
Mtaani.
Ah, kasema kama mbaya mbaya, kama noma noma, twende baba.
Noma.
Kaenda. Si tumefika town. Akauliza, okay, unaenda town wapi?
Mko CBD sasa.
Tuko CBD. Sasa hiyo nilikuwa naenda wapi? Norwich Union. Hii nini ya building ya chair. Tumefika sasa pale karibu na mataa.
Yes.
Kuna sehemu fulani pale, wale ambao maybe hamjui hiyo sehemu vizuri. Kuna lights hapo kwa traffic lights, so watu husimama.
Traffic lights, kuna lights hapo watu wanasimama.
Sasa kitu angefanya angezunguka alafu tutokee ile side ingine. Yeye akaamua wacha nipige wrong side, kwani iko nini?
Aingie tu. Oh, kwa hizo lights aingie hivi.
Aingie hivi.
Ah, na kuna magari ambayo yanakuja kupitia ile pande ingine.
Ehe, ehe.
Aha.
Sasa before tukate hiyo kona tukasikia rap, kifungu kimeinuliwa.
Simama nani?
Sasa mi nasema ai. Nauliza unasema ai nini? Hauoni yako wrong side?
Wewe nini? Wewe
Ai.
pikipiki ni yako kwani?
Nikanyamaza. Akapaki hiyo pikipiki hapo kando. Akasema shuka.
Kwisha.
Nani amwambia upite wrong side?
Aiwe.
Kifungu ikachukuliwa, tukaambiwa paka hapo. Sasa ni kesi, sasa tuanze kukesi.
Aibo.
Mimi niliboeka.
Aui.
Akaambiwa, sasa si mimi nikamwambia wewe hebu jitambulishe, wewe ni nani?
O sasa huyu jamaa mwenye amechukua ufunguo wa pikipiki.
Wewe ni nani na ni kwa nini unavuta pikipiki, funguo za pikipiki za watu? Who are you? Akaniambia who am I? Wewe ni nani kuniuliza hivyo?
Oh, eh. Hata yani umepanda akapanda. Wewe umeuliza swali. Yeye akapanda.
Akapanda.
Okay.
Kamwambia sasa huyu jamaa huyu wa nduthi akasema we relax, niko na I got this.
I got this. I got this.
Niko na msee wangu hapa hivi parliament, wacha tumpigie.
Ah.
Sasa hiyo jamaa amekuja juu, anasema hapa mtoki kama mleti 5,000.
Atoki mtu hapa.
5,000.
Funguza pikipiki ni naye.
Weka. Ninayo tena, tunavuta tunapeleka City Hall.
Kwisha.
Tafuteni 5,000 hapo between yourself munipatie.
Aha.
Ah, mi nikamwacha hapo nikaenda kununua dawa zangu.
Ukasema sasa mimi hapa.
Nikamwambia I'm coming back. Nikirudi ashavutia ule msee wake wa parliament.
Parliament hapo sasa.
So the guy kuona tunasuasua akasema haina shida, tuvute pikipiki, mtaikuta City Hall.
Twende huko City Hall.
Mtaikuta huko. Sasa hapo ndo mtakesi. Juu sisi tunawapatia solution rahisi, nyie hamtaki. Vuta pikipiki. Sasa jamaa akasema basi tusifikie hapo, wacha tutoe hiyo pesa.
Wacha tumalizane nayo.
Akaambiwa basi tukutumie M-Pesa. Akasema staki M-Pesa. Nani aliwaambia mimi natumiwagwa do na M-Pesa?
Hataki.
Enda utoe uniletee.
Na ulete.
Haya. Kaenda sasa jamaa si ameenda kutoa, wakavuta pikipiki wakaipeleka sijui wapi.
Ehe.
Tukaifuata. Sasa huyu jamaa wa parliament akafika. Sasa hiyo pesa isha, money they change hands.
Ishapeanwa. Ehe.
Ha!
Ha.
Parliament man said, who is this man who is taking bribe?
The good thing of knowing people.
Oh my God, I was just there saying, Jesus, who be this man taking bribe?
Who na be this more? Ha.
Let me see him. I want to know him. Walikuwa hata washaenda hao wenyewe, wameregesha kifungu, wanaenda.
Hehe. Wanaenda. Wambia, ah, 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 ah.
Zile za chonjo. Wakaambiwa bro, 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 bro.
Usiharakishe, njoo, njoo, njoo.
Come back. Hiyo do umetoa.
Leta kwanza.
First of all, rudisha hiyo pesa.
Okay.
Hiyo 5,000 rudishia mwenyewe. Kitu cha pili, kama mtu umempata na makosa, ako wrong side, kitu unafaa kufanya ni uchukue pikipiki peleka straight.
Ndo tuende tu sasa tujue makosa huko pale.
Tukakesi huko. Wewe unaitisha hongo. Kwanza wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Akauliza sasa mimi niko hapo nyuma na nachangia.
Sasa wewe alikuwa anatuuliza hata sisi wewe ni nani?
Sasa wewe ni nani pia wewe tuambie.
Sema.
Tuambie sema.
Ehe.
Akasema ati sijui mimi niko na sijui ni Central. Huyu jamaa akamwambia mimi niko hapa parliament.
Ah ah.
Kwa hivyo toa badge na saa hii Tunapeleka hii kesi mbele.
Hii kesi mbele, tupeleke mbele.
Twende tukajue. Yeah, let's just go settle the case huko mbele mbele, badala ya maneno mingi. Kamwambia, toa baji yako, taka kuona.
Kwisha.
Leta identification, something that identifies you as a police officer station.
Police officer, yes.
Oh, sijui nini, blah, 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 blah. Mambo mengi. Kumbe mtu ni tapeli.
Ngulusumu.
Broker.
Town. Mjini.
Pesa ikarudi. Ay! Nakwambia tulichekelea huyo jamaa.
Guy.
Ilibidi tu atoe hiyo pesa. Sasa amenywea. Kaambiwa na hiyo tabia. Hiyo tabia bro.
Wewe, Wewe koma.
Siku ingine Usijaribu.
usijaribu.
I say kumbe these things, you just need a bit of courage.
Courage kidogo tu.
And you just need to know someone.
Ukisema tu no, maanisha no.
Ukisema staki, sitoi, sitoi, twende.
Usitaki. Usitoe, twende mbele. Na ujue mtu sasa.
Kama mbaya mbaya. Na ujue mtu.
Usifanye hivyo kama ujui mtu.